ODM. ODM. Patieni kofia hewani vijana wenzangu. ODM. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Kasmuel McOure na hafla ya leo ni hafla ya maana sana kwa sababu tumeamua kukutana na vijana ambao ndio viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Nairobi. Na tumekuwa na mkutano and we have a few resolutions as the young people. First of all, kama wanachungwa, kama vijana, we have decided to step up. Ukweli uongo? Vile tulisema we are revamping, re-energizing the party. Nitachukua fursa hii kuwasihi and to remind you that wamekuwa wakisema tujitolee katika uongozi, si ndio? Hata mimi sasa najitolea, nitakuwa ninawania kiti cha National Chairperson of the ODM Youth League, the President of the ODM League, kwa sababu hata kihistoria any consequential leader wametoka katika hizi youth leagues. Lakini on to more important national matters. The Orange Democratic Movement is the only party that has shaped Kenyan politics. Na siogopi kusema hivyo. Kuna wabunge ambao wameandikwa kazi na chama cha ODM. Watu ambao hawangeuzwa Nairobi waliuzwa tu kwa sababu ya chama. Saizi wameamua kukejeli chama. Kama chama, sisi kama vijana tumesema kwa sababu wameamua hawataheshimu chama, hata sisi pia hatutawaheshimu. Any nominated member wa chama mwenye anacheza na hiyo nomination, hiyo nomination ichukuliwe, ipatiwe hawa vijana. Nomination zote sasa ziendee hawa vijana kwa sababu inakaa the people who are there are taking it for granted. Two, there's a roadside faction ambao wanajaribu kucheza na chama cha ODM. Wamesema kwamba chungwa imepasuliwa katikati, wamesema kwamba chama kimeuzwa, si ndio? Hao watu kwanza, hakuna mtu aliwafukuza kwa chama. Hata wakienda hizo ground wanajiita kama wanachama wa ODM. Kuanzia leo, na tumesikia pia wakisema oh, ODM imekufa, wajiuzulu waende watafute mandate mpya kutoka kwa wananchi, si ndio? On matters negotiations, the ODM is very clear. Hatutafanya kazi na wakabila. Hatutafanya kazi na hatuogopi kuwataja majina. We will not negotiate with Rigathi Gachagua. Tukiona Daktari Oburu ameamua kwenda kunegotiate na Rigathi, hapo sasa sitakuwa tumepotea kama chama. Our partner katika the first negotiations ni nani? Ni William Samoei Ruto. Huyo ndio tutaanza mazungumzo na yeye. Mtu yeyote mwenye anajaribu kutuambia tuende wapi au wapi, hatutaenda, hatutafanya kazi na hao wakabila. Kama wanafikiria ni hapo, wajiondoe, lakini sisi hapa hatubanduki kama vijana. The third and final thing that I want to say, fellow young people of the Orange Democratic Movement, wakati ni wetu. Tafadhali tusimame katika uchaguzi mkuu ujao next year. Tumetosha kuwa ma MCA, tumetosha kuwa ma MP, tumetosha kuwa ma senator, tumetosha kuwa ma women rep. Let us organize and ensure we take power. Hii time ya kuogopa nayo imeisha. Kama chama we will not work with those tribalists. Na tumesikia watu wengine, sijuzi walikuwa wanaita party leader wetu mediocre. Si wamejitangaza huko wamesema hao ndio party leader. Na mbona sasa hivi wanaulizia party leader wetu? Watuachie Daktari Oburu. We know that Daktari is well. We've spoken with him this morning. We know that he has the best interest for us. Waende wakae na walinde party leader wao, sisi tutalinda party leader wetu. The constant attacks on the person of someone of our national chairperson, Madam Gladys Wanga, must stop forthwith. The constant attack by tribalists like Rigathi Gachagua on the person of Junet Mohamed or Simba Arati, they must stop. Sisi kama wanachungwa, we have said now, we are taking this party forward. Nairobi ndio tumeanza kwa sababu sisi kama vijana ndio kitovu cha chama, ndio uti wa mgongo wa chama. Tumeanzia Nairobi and we will traverse the entire country with the message of strengthening the party of ODM. Na tusiogope vijana, towards the end of the year, si hapa kumetosha kukuwa na SG? Si hapa kumetosha kuwa na officials wa chama? But sasa sisi tunasema we have to take charge. In 2027 we will either form the government or be in the coalition that will form the government. ODM. ODM. Ukabila tunakataa, siasa ya chuki tunakataa, siasa ya shareholding tunakataa, na we will not have negotiations with the animal, the political animal that is calling itself the United Opposition. Kama wanataka wakuje, hao ndio wa negotiate na sisi. Hatuendi huko na hatuogopi kusema hatutaenda huko. Tutafanya kazi kama ODM katika broad base na to ensure kwamba we continue to deliver to our people.
We must have free and fair nominations within our party and have our young people vie for the elective positions. Na kwa hayo mengi, ningependa kusema asanteni, and now we'll just open it up for a few questions from the press.
Do you have any questions? Use the microphone. Introduce yourself to the youth.
Eric Owenga from Ramogi TV. Maybe as young people from ODM, you've talked about we are expecting negotiation very soon with the UDA. As young people from ODM, what is it that is there for you people that you are seeking to get in this negotiation? Do you want which kind of post that you like maybe Daktari to push forward and the team, should they start this negotiation as young people from ODM?
When the negotiations are happening, asante sana Owenga, we are not going there for selfish reasons. I do not want a position because there can only be one post. If you're asking for a post for PS, we cannot put all of us. What we are asking for are inclusive financial systems. We want empowerment for all of us. The opportunities, if they are being dished out, they should not just be dished out to members of one party. We want to see all those economic empowerment opportunities trickle down to the ODM. The other request that we have is that we have to be included in the governance system. So if there will be campaigns, we will expect to see this youth heading the presidential campaign and being involved in those campaigns, but we'll also expect to see them being nominated to the both houses, both the upper chamber and the lower chamber, and having political support. So for the youth, there has to be affirmative action. That's part of what we will say. We want to see changes in education in terms of school fees, but more tunataka kuona empowerment, economic empowerment, because what we are fighting for is economic liberation. That's what long term is, not just a thing yenye tunataka tu saizi ya short term. So part of what we will be negotiating for really hard, sisi kama vijana wa chungwa tumejitolea na hawa vijana wenzangu, we want to see not short term opportunities but long term opportunities across all industries. Could be in the beauty industry, could be in as community health providers, could be as people working in the county government. And we've seen some of these MPs saying watafuta some of our members wenye wamepata kazi. Those are very dangerous rhetorics that we see. We will maintain what we have but negotiate for more economic opportunities for our people.
What roles do you have in bringing together the warring parties within ODM? Because I think as young people, you may find it very uneasy maybe to operate within an environment whereby we have factions here. Maybe you have a role as young
There are no warring parties within ODM. The party is united. Anyone who's seeking permanent attention, private attention is doing that privately. Chama kiko imara. We've not seen any division happening within the party. So as young people, sisi tumeungana ama tumeachana? Sisi tuko sawa. Sisi tunaweza ongelea tu mambo ya vijana. The orange is one. There are a few people who think that they are bigger than the party. And those people, we are telling them, you have the option of toeing the party line. But if you feel you're bigger than ODM, this behemoth that has been built over 20 years, just resign, go and seek a fresh mandate. Hawa watu wametosha hawa kukuwa ma MPs. Yes. So we do not have a conflict within the party, and so we cannot be used, we cannot be dragged into any conflict. Yes. Asante sana.
It's a non-issue.
It's a non-issue to us.
Thank you very much. That has been an address by our youth from Nairobi, and as of the.